Yangu mimi naitwa Mwalimu Evaristi Mkamba, ni mwalimu ambaye anahusika na malezi hapa shule ya sekondari Lugoba. Mashindano yetu haya yameanzishwa mwaka 2009 ambapo yalianzishwa na mkuu wa shule wakati ule mpaka sasa Mheshimiwa Abdalla Sakasa, na tangu alipoanza yameendelea vizuri mpaka sasa, na miaka yote yamekuwa yakifanyika tangu mwaka 2009 mpaka sasa hivi. Lakini kikubwa ni kwamba tunachopata kutoka kwenye mashindano haya yanaleta ule urafiki, yanaleta ushirikiano wa wanafunzi, lakini pia yanaleta upendo kwa wanafunzi. Kwa hiyo mashindano haya tunayafanya kila mwaka kuanzia mwezi wa 8 na huwa yanafanyika takribani wiki mbili. Lakini pia mashindano haya kama unavyoona leo ni fainali, na fainali kwenye mpira wa miguu tunaona hapo ni form 5 na form 3, na tulikuwa tumetengeneza makundi mawili kwa upande wa mpira wa miguu. Kundi la kwanza lilikuwa kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6, na kundi la pili lilikuwa ni kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano. Kwa hiyo mashindano yanaendelea vizuri. Lengo makubwa ya mashindano haya ni kuleta ushirikiano wa wanafunzi kama ambavyo nimesema. Kama unavyoona wanafunzi wote leo wako uwanjani, na mshindi hapa atapata zawadi kama mnavyoziona hapa ni soda, lakini pia soda ni zawadi kidogo tu, lakini kikubwa tumefanya ili kuleta ushirikiano wa wanafunzi, lakini pia kuleta ile morali ya michezo ya wanafunzi. Sisi sote tunatambua kwamba michezo hii inaleta undugu na inaleta urafiki, lakini pia inasaidia wanafunzi kuweka vizuri miili yao, na wakifika darasani mambo yanakuwa vizuri. Changamoto bado haijawa kubwa, japo uwanja kama unavyoona bado haujawa vizuri. Tuna viwanja vitatu, takriban viwanja vinne. Tuna uwanja wa netball, tuna uwanja wa basket, tuna uwanja wa volleyball, lakini uwanja wa mpira wa miguu. Bado viwanja vyetu havijakaa vizuri sana, lakini mkuu wa shule anajaribu kutengeneza mazingira ya kufanyika mashindano haya vizuri. Kama unavyoona tayari zawadi zimefika, lakini pia vifaa vya michezo anajitahidi kusupply vifaa ili wanafunzi waweze kufurahia michezo hii. Ni vizuri kwamba tumeonyesha njia na tumeonyesha kwamba kumbe inawezekana ndani ya shule. Kwa hiyo ni vizuri, na kitu kikubwa ni kwamba tukipata wadau wakajitokeza kujitolea kudhamini mashindano haya ni vizuri, japo mdhamini mkubwa kwa sasa ni mkuu wa shule ambaye ni Mheshimiwa Sakasa, lakini wakijitokeza wadhamini wengine itakuwa ni nzuri, kwa sababu tumeanzia ndani ya shule, na wakijitokeza wadhamini inaweza ikaenda hata nje ya shule, na baadaye tukatengeneza hata mashindano ya halmashauri yetu ya Chalinze. Kwa sisi tumeanza sisi kama shule, na mdhamini mkubwa kama shule ni mkuu wa shule, na mpaka sasa bado hatujapata mdhamini mwingine kutoka nje ya shule.
Okay.